Sakata ya NYS na juhudi za kutafuta shilingi bilioni 1.6 zilizodaiwa kupotea kutoka kikapu cha idara hiyo bado haijazaa matunda. Hata hivyo, kamati ya bunge inayochunguza ufujaji wa pesa hizo hii leo imekaribia kikomo cha mahojiano yake baada ya kukutana na aliyekuwa katibu mkuu wa wizara ya ugatuzi Peter Omanga Mangiti.
What is it about her that would make you quake to a point that you don't question her incorrect decisions?
My sidelining, which I have demonstrated here very clearly, was as a result of standing up and saying, no, this thing can't happen this way.
Mangiti aliyeonekana kuvunjika moyo alielezea jinsi Anne Waiguru aliipiga teke ofisi yake ya ukatibu mkuu kinyume na sheria.
Following the directive by the Cabinet Secretary, and you have seen the signed minutes, I issued a letter appointing Halakhe as the AI holder.
When Aden Halakhe technically took over from the then Director General, Dr. Kithinji, that the time now things started, things became aware.
Mangiti aliendelea kumwaga mtama mbele ya kamati hiyo akidai kuwa Waiguru alianzisha kampeni za kudai kuwa yeye ni ajenti wa upinzani serikalini, hivyo kuhujumu shughuli za serikali haswa katika wizara ya ugatuzi.
Money was lost, 791. But the investigations revealed that these people who were involved never or did not use the normal procurement process completely.
Jina la aliyekuwa naibu mkurugenzi mkuu wa NYS Aden Halakhe lilijitokeza huku Mangiti akipasua mbarika kuwa alilazimishwa na Waiguru kuweka sahihi barua ya kumpa kazi Halakhe na zaidi hayo kumpa wajibu wa kutumia pesa kutoka mashine ya IFMIS. Aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru ametakiwa kufika mbele ya kamati hii hapo kesho kuelezea wabunge iwapo alihusika kwa njia moja au nyingine katika kupotea kwa zaidi ya shilingi bilioni 1.6 katika idara ya NYS. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, majengo ya bunge.